Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Karibu sana. Leo tuko hapa mkoani Dodoma tukileta kwako Haba na Haba kwa mtindo wa mjadala, tukijadili kufutwa kwa kodi, tozo na ushuru kwenye mazao kumemsaidiaje mkulima. Na wageni wetu katika meza kuu tuko na Bi Angelista Kihaga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa serikali za mitaa na utawala bora, lakini tuko na Veronica Sofu, mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA. Tuko pia na kutoka Wizara ya Kilimo mwakilishi huyu wa katibu mkuu Elimpa Kiranga. Karibuni sana. Lakini pia tuko na washiriki wengine wengi wakiwemo wakulima, wafanyabiashara wa mazao, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, viongozi mbalimbali, maafisa kilimo na wadau mbalimbali wanaohusika katika sekta hii. Mimi ni Mary Richard, Yusuf Mazimu ni mtayarishaji na msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Karibuni sana. Tunatoa pia nafasi kwako msikilizaji uweze kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Hiyo hiyo inapatikana pia Instagram.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hivi karibuni serikali kupitia Wizara ya Kilimo katika mwaka huu wa fedha wa 2017-18 imefuta kodi 108 kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Na katika tozo hizo 80 ni katika tasnia ya kilimo pekee kati ya 139. Katika makala ya leo tunaangazia tozo na kodi zilizofutwa kwa wakulima pekee. Sasa kabla ya kuzama katika mjadala huu, hebu nisikie kutoka kwa wakulima ambao mko humu ndani. Kwani mnafahamu juu ya hizi kodi ambazo zimefutwa? Nikianza na dada hapo.
Kwa jina naitwa Rebecca Victor. Kodi ninazofahamu zilizofutwa ni za wakulima, ni mazao yale madogo madogo ya biashara, ni kuanzia tani 1.
Asante sana. Naomba nisikie kutoka kwa mkulima mwingine. Karibu.
Na kwa sasa hivi tumeanza kunufaika.
Kwa namna gani?
Tunanufaika kwa namna gani? Kwanza hamu ya kulima imeongezeka. Sababu ilikuwa ukiwa na gunia 30, ukienda hatua 5 au kilomita 5 unakutana na geti. Kila gunia shilingi 1000. Ukienda hatua kilomita tena 7 unakutana na geti elfu elfu kila gunia. Lakini kwa sasa hivi hazipo. Tunamshukuru Rais kwa kufanya kazi hiyo.
Asante sana. Sasa naomba nirejee meza kuu kutoka Wizara ya Kilimo. Hebu tuambie kwa kifupi sana, ni kodi zipi ambazo zimefutwa ambazo zinamgusa moja kwa moja mkulima? Kwako Mr. Bwana Kiranga, mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo.
Kama ulivyotangulia kusema ni kwamba ni takriban tozo 80 zilifutwa na zilifutwa katika maeneo mbalimbali na hususan katika maeneo ambayo yalihusisha mazao ya biashara pamoja na mazao ya kilimo, yani mazao ya chakula, mazao ya tumbaku. Kuna tozo ambazo kulikuwa natolewa ule mchango wa ushirika nao ambao ulifutwa, mchango kwa ajili ya gharama za masoko ya ushirika ilifutwa. Kwa hiyo kwenye eneo la matumbaku takriban tozo 10 zilifutwa. Kwa upande wa kahawa kuna tozo ambazo zilikuwa zimefutwa, ambazo pamoja na ada ya leseni ya ghala ambayo imefutwa, ada ya leseni ya kahawa ambayo ilikuwa ya kukoboa imefutwa, pamoja na kodi zingine ambazo jumla zake ziko 17. Upande wa sukari nazo zimefutwa, kodi zingine karibu 16, na mazao ya pamba, chai na korosho pia zimefutwa. Pamoja na mamlaka zingine za udhibiti, kwa mfano mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kodi zimefutwa ikiwamo ile ada ya leseni ya mfanyabiashara au ada ya usajili wa uzalishaji pamoja na ada ya usajili wa kiwango cha shilingi 100,000 ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kufanya, pamoja na taasisi ya udhibiti wa mbegu ambazo nazo kodi takriban 7 zimefutwa, zikiwamo zile tozo za kujaza zile fomu za majaribio, fomu za ukaguzi wa mbegu, zote zimeweza kufutwa. Lakini kwa sababu sasa hivi zimefutwa kwa namna moja au kubwa, wakulima wengi hasa hususan wa mazao ya chakula, bei za mbolea kama tunavyojua sasa hivi zimeshuka sana.
Sawa, nitarudi kwako. Naomba nije kwa MVIWATA, mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania. Wakulima ambao wako chini yenu pamoja na nyinyi wenyewe, mnaielewa hii tafsiri na unaona wakulima wakielewa tafsiri hii na kunufaika moja kwa moja la kufutwa kwa hizi kodi na tozo?
Nimewasikia wakulima wenzangu wakiongea, wengine wanasema wanajua, wengine wanasema hawajui kidogo, wengine wanasema wanajua sana, lakini ukiangalia mjadala wenyewe ulivyokaa na mtu kutoka Wizara ya Kilimo alivyojaribu kuelezea, Ni msingi wake ni kwamba kweli tozo zimepunguzwa, lakini hata elimu pia kwa wakulima haijatolewa kwamba tafsiri yake ni nini. Unaposema tozo imepunguzwa, je, hawa ambao unafikiri wanatakiwa kuelewa wameelewa? Kwa hiyo kuna shida ya elimu kuwafikia wakulima, hatujaelewa. Tunaweza tukasema tunaelewa, kumbe msingi wake hatuelewi. Lakini nyingine kwamba sawa, tunaona katika ile ya jumla unapozungumzia upunguzwaji au uondolewaji wa tozo mbalimbali katika mazao, yeye mwenyewe amekiri mazao mengi ambayo ameyataja ni yale mazao ya kibiashara. Unapozungumzia sukari, korosho, tumbaku, kahawa, chai, ni mazao ambayo tunalima sisi wenyewe kati yetu wakulima na wakulima wadogo wamo, lakini ni mazao ya kibiashara zaidi. Lakini unapozungumzia kwenye mazao ya chakula, kwa mfano tunapozungumzia mambo ya nafaka, mahindi, punga, marage na vitu vingine, hata ile tafsiri ya kwamba mageti ya kutoza ushuru mbalimbali yasitoze mtu ambaye yuko chini ya tani moja, yani mazao, yani hilo tu neno kwanza linavyotamkwa lina utata, lisiozidi tani moja au kuanzia tani moja ni tozo au isiyozidi tani moja. Kwa hiyo na lenyewe bado tafsiri haijakaa vizuri. Sasa unapozungumzia hiyo unashindwa kupata tafsiri halisi kwamba maana yake ni nini. Sitaki kujilizisha sana kwamba hata mbolea, maana yake nasema bado ndo tunaingia kwenye msimu. Labda tukiingia kwenye msimu ambao ndo msimu ambao wa utekelezaji wa kwanza baada ya kupunguza hizo tozo, labda kuna kitu tutakiona.
Asante sana. Naomba nirudi Wizara ya Kilimo. Kwa nini hamjahakikisha elimu inawafikia vya kutosha wakulima ambao ndio walengwa kuhusu hii tafsiri?
Elimu inaendelea kutolewa na elimu hiyo imekuwa ikitolewa katika maeneo mengi. Tumekuwa tukitoa katika kupitia redio, kupitia maonyesho yetu ya kilimo, kwa mfano maonyesho ndio na kwenda kwenye eneo hilo kwamba wakulima walio wengi sasa hivi wanafahamu kama walivyosema wengine, lakini hatuwezi kusema kwamba tumefikia katika hatua ya ujumla kwamba sasa hivi katika nchi nzima wote wanajua.
Lakini wakulima hawafahamu bado.
Bado tunaendelea kutoa elimu kupitia vikundi vya wakulima, kupitia taasisi zingine, lakini pia sisi kama Wizara ya Kilimo bado tunaendelea kushirikiana na wizara zingine kama TAMISEMI katika kutoa zile elimu kupitia wataalamu wetu wa kilimo walio katika vile vijijini.
Sawa. Kabla sijampa nafasi kutoka TAMISEMI, naomba nisikie kutoka kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hebu tuambie tafsiri ya maneno haya. Kodi, tozo na ushuru. Hii inamaanisha nini ili mkulima aweze kuelewa, na kufutwa kwake kuna maana gani kwa mkulima?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Barnabas John Masika, ni afisa huduma na elimu kwa walipa kodi wa mkoa wa Dodoma. Natokea TRA. Kwa hiyo tunapo kwanza kabisa katika muundo na usimamizi wa kodi Tanzania uko katika mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza ni ile kutoka serikali kuu ambao unasimamiwa na TRA. Mfumo wa pili ni kutoka serikali za mitaa au halmashauri. Kwa hiyo hizi kati ya hizi mbili ndio mfumo wa kwanza. Ili kuweza kuelewa tafsiri hizi sasa tunakuja kodi inatozwa na mamlaka ya mapato TRA. Ina maana kwamba kodi inatozwa kulingana na mtu yoyote au kampuni, mtu atakayepata mapato yoyote. Sasa tukija kwenye tozo na ushuru, mara nyingi haya maneno ni yale yale ambayo yanatozwa, lakini yako katika serikali za mitaa.
Asante, asante sana. Nije kwa TAMISEMI. Kodi zimefutwa, lakini si wakulima wote ambao wanafahamu kuwa zimefutwa ama wanaelewa hii tafsiri. Hii inamaanisha kwamba hamjafanya vya kutosha kufikisha elimu hasa kwenye utawala wenu nyinyi serikali za mitaa. Kwa nini? Unaweza kujitambulisha kwanza, Angelista Kihaga.
Mtaalamu kutoka, naitwa Angelista Kihaga, ni mkurugenzi msaidizi idara ya serikali za mitaa. Sirudii alichokizungumza mtaalamu mwenzangu kutoka kilimo, lakini pia sisi baada ya serikali kufanya uamuzi wa kufuta hizo kodi kero, kama TAMISEMI ambao ndo tunashughulika na mamlaka ya serikali za mitaa ambako ndiko wakulima waliko, tulichukua jukumu la kutafsiri yale marekebisho ya sheria kama yalivyosomwa na waziri wa fedha na kuyaandalia mwongozo na kupeleka kwenye ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa, kwa sababu ndiko wakulima waliko, ndiko maafisa ugani waliko, kwa maana ya kwamba kufikisha hiyo elimu ya hayo mabadiliko. Lakini pamoja na mtaalamu kutoka kilimo ameshazungumza forum mbalimbali ambazo zinatumika kutoa hii elimu, lakini pia sisi kama ninavyosema tumeshapeleka kwenye ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa tayari mwongozo ambao umetafsiri. Lakini hatufungwi kwa sababu kama tunavyojua asilimia kubwa ya wakulima wetu wako vijijini ambao pengine wanaweza kafikika sio kwa urahisi sana. Lakini ninachoamini ni kwamba kuna hivi vyama vya ushirika vyenyewe ambavyo kimsingi viko karibu na wanasikiliza redio, wamesikiliza bajeti, wamesikiliza. Kwa hiyo hiyo taarifa wanayo. Kwa hiyo ni imani yetu kama serikali kwamba tunakuwa na wabia Sisi tunapofikisha elimu mpaka ngazi fulani, lakini sehemu nyingine pia hizi taasisi, ushirika wanatusaidia kufikisha elimu ili kuhakikisha kwamba imefika kwa mlengwa.
Sawa, naomba nisikie kutoka kwa waliokuwa wanatoza kodi. Utekelezaji wa jambo hili unafanyika ipasavyo?
Kwa jina naitwa Donatus Mwamanga. Nilikuwa nikitoza kodi kwenye halmashauri za wilaya. Nafikiri baada ya serikali kubadilisha utaratibu kwamba kodi zote za mazao kama alivyosema mtu wa kilimo kwamba ziondolewe, ni kweli zimeondolewa, lakini mfanyabiashara mkulima huyu hafaidiki moja kwa moja. Tatizo kubwa ni elimu ambayo haijamfikia yule mkulima ambaye analima yale mazao ili aweze kuondolewa hiyo tozo ya ushuru.
Asante. Wakulima, mlishirikishwa kwa namna yoyote na serikali wakati na inataka kufanya uamuzi huu wa kufuta kodi?
Asante sana. Mimi naitwa Apollo Chamwela, ni mkulima nayetoka wilaya ya Kiteto. Kwanza hatujashirikishwa kama wenzangu wengi walivyochangia, lakini pia hata kama sisi wakulima kwamba tumejaribu kupunguziwa kwa maana ya kwamba hatulipi ile tani moja, hatulipi ushuru, bado inakuwa ngumu sana kwa sisi wakulima kwa sababu kule tunategemea magari labda ya kusafirisha mizigo tani 4 mpaka 5 mpaka 6, na wakulima huwa tunachangia changia ili kutosheleza lile lori liweze kujaa kulingana na tani za hilo gari. Kwa hiyo unakuta kwamba kama kuna mkulima ambaye labda amepakia labda kilo 800, sheria inasema kwamba asitoe ushuru, lakini atalipa ushuru kwa sababu gari inayoondoka pale ni gari ya tani 7 imejaa. Kwa hiyo bado yeah.
Asante. Asante sana. Narudi kwa upande wa serikali, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Kilimo. Kuna hoja ambazo zimeibuka huku. Kwanza, wafanyabiashara wa mazao ya wakulima wenyewe wanasema kwamba hawanufaiki kabisa na hizi tozo. Wanaonufaika ni wafanyabiashara wa mazao ya chakula. Kwa nini? Na mnapanga kufanya nini ili kudhibiti hili?
Kwa upande wa serikali za mitaa kama nilivyosema hapo awali, kimsingi kwenye kodi ambazo zimegusa mamlaka ya serikali za mitaa kwa leo inazohusiana na mazao ni mbili. Ni ushuru wa mazao, lakini pamoja na ushuru wa mazao ya misitu. Kwa hiyo hizo kodi mbili sio kwamba zimefutwa, ila zimepunguzwa. Huko nyuma walikuwa wanatoza kuanzia 3 mpaka 5% kwa bei ya shamba wanatoza, lakini baada ya haya marekebisho haitozwi tena asilimia 5, 3 mpaka 5, sasa ni asilimia 3. Hayo ndio marekebisho yaliyofanyika. Kwa hiyo hiyo elimu kimsingi kama nilivyosema tulishapeleka maelekezo, kwa hiyo wanatakiwa wapeleke kule chini. Lakini pili, kama aliyetangulia hapa mbele kwamba hawanufaiki, aliyesema huku nyuma zile kodi nyingine zinanufaisha, of course zinaweza ikawa sio moja kwa moja kama alivyosema, kwa sababu kama bei ya mbolea ikipungua maana yake huwezi kuiona moja kwa moja, ila utaiona kwenye bei ya mbolea.
MVIWATA alisema hata bei ya mbolea haijabadilika bado.
Sasa akasema msimu ndo unaanza, kwa maana hiyo hana uhakika na masuala ya mbolea, lakini hizi nyingine hizi kimsingi zinaendelea. Lakini hiyo changamoto anayoisema kweli ipo, kwa maana ya kwamba wakulima wanatakiwa walipe ushuru kuanzia inayoanza kuzidi tani moja. Maana tani moja kushuka chini hawapaswi kulipia ushuru, wanalipia inapoanza kuzidi. Hilo tunatakiwa tulifahamu wote. Lakini la pili, kuna changamoto pande zote mbili. Yaani hapa kuna changamoto pande zote mbili kama alivyosema mkulima. Kuna wakulima ambao sio waaminifu. Yaani wameanza kutumia hiyo nafasi kwa ajili ya kukwepa sasa kulipa hata hizo huduma, kama alivyosema mtu wa TRA, zile ule ushuru ndio unaofanya shule iwe na dawati, ndio unaofanya mtoto ale chakula shuleni, ndio unaofanya zahanati ijengwe, ndio unaofanya, ndio huo ushuru. Kwa hiyo kimsingi kulipwa lazima ulipwe.
Mwenyekiti wa MVIWATA, kabla sija kwako mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo, unadhani kwa kufanya hivyo itasaidia?
Sidhani, labda nimuombe ndugu yangu mtu anayetoka TAMISEMI, kuna mambo mengi anajaribu kuyasema. Unapozungumzia vyombo vya habari, namuomba afanye utafiti kwa Watanzania ambao wako chini ya TAMISEMI, afanye utafiti wa kwamba hivi habari zikirushwa kwenye vyombo vya habari, watu hao ambao wako kwenye level ya TAMISEMI wanaweza kupata habari kupitia redio, magazeti, vyovyote vile. Naomba ufanye utafiti ujilizishe. Lakini la pili, hata tafsiri Ya lugha. Kwa mfano unaposema sheria ambayo unataka uwafundishe wakulima, uwafundishe wananchi, na nchi hii kwa tafiti ambazo zilifanywa miaka ya nyuma kidogo inaonyesha ukiondoa elimu kwanza ya sasa, ukiondoa hiyo ilikuwa inasema kwamba Watanzania walioenda sekondari ni 20%. 80% wanaobaki ni sisi ambao tuliishia shule za misingi. Unapoleta sheria ambayo sio rafiki, sio lugha ya rafiki kwa huyo mnayempelekea, tafsiri yake inakuwa ngumu.
Asante.
Lakini naomba kidogo, hayo yote anayosema afanye utafiti. Afanye utafiti, ajiridhishe kwamba ninavyosema wakulima na waelimisha, ama wanawaelimisha katika level ipi. Vyama vya ushirika ni sehemu yetu sisi wenyewe na ndio vikundi vyetu. Unapozungumzia MVIWATA, mtandao wa vikundi vya wakulima ni pamoja na vyama vya ushirika.
Asante. Mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo, Bwana Kiranga. Wakulima pamoja na mwenyekiti wa MVIWATA hapa wa mtandao wa vikundi vya wakulima wanasema kwamba wakati mnataka kutekeleza agizo hili ama kulitangaza hawakushirikishwa, ndio maana pengine imeleta mkanganyiko. Hamuoni kwamba mngeweza kuwashirikisha wakulima na vyama vya ushirika na wadau mbalimbali, mngeweza kupata njia bora na madhubuti zaidi ili hizi kodi ziweze kuwanufaisha walengwa?
Kwanza niseme wazi kwamba taasisi ambazo sio za kiserikali, vikundi ikiwemo MVIWATA pamoja na wadau wengine wa maendeleo walishirikishwa sana katika mfumo mzima au katika mchakato mzima wa kuziainisha tozo ambazo zilikuwa ni kero kwa wakulima. Na ni waombe au tuendelee kushirikiana na MVIWATA kwa sababu tayari MVIWATA inafahamu tozo ambazo zimetolewa, basi na MVIWATA yenyewe ishirikiane na serikali sasa, kwa sababu yenyewe ni mdau mkubwa na anaunganisha vikundi vya wakulima Tanzania, basi ishiriki kutoa elimu, isiachie serikali. Kwa hiyo MVIWATA ni sehemu ya kutoa elimu pamoja na taasisi zingine ambazo sio za serikali. Labda la pili niseme ni kwamba watu wadau wengine wamesema kwamba labda bei bado hawajaona kwamba bei zimeshuka. Kwa hiyo kwa namna hiyo serikali inafanya kazi, elimu inaendelea kutolewa, lakini pia mchakato mzima wa kufikia maamuzi haya, serikali kama serikali, majadiliano ndani ya serikali yalifanyika, wadau wengine pia walishirikishwa kwa ukamilifu.
Asante sana msikilizaji, hii ni Haba na Haba na leo tupo Dodoma, Tanzania, katika mjadala wa wazi kuhusu kufutwa kwa kodi 80 za mazao ya kilimo. Kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii tuna ujumbe wa msikilizaji ambaye ametuma kujibu hoja yetu ya wiki hii: kufutwa kwa kodi, tozo na ushuru wa mazao kumemsaidiaje mkulima nchini Tanzania? Nampisha hapa Victor Makwawa aweze kusoma ujumbe wako msikilizaji ambao umetutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Asante sana Margaret Richard, na ujumbe ambao unaanza nao kwa siku ya leo unatoka kwake Barnaba Mahuvi Zungu la mjini toka Watata Classic kule Ilula, Iringa, Tanzania. Anasema sijanufaika na chochote, kwani bado soko la kupeleka mazao halipo la kudumu. Na ujumbe mwingine kutoka kwake Po Manyinzi wa Iborogero, Igunga kule, anasema imenisaidia sana kusafirisha mazao yangu kwa uhuru zaidi. Na ujumbe wa mwisho kwa siku ya leo msikilizaji wetu unatoka kwake Mhandu Casto wa Mhandu Maswa kule Simiyu ndiko anakopatikana. Anasema mimi nikiwa mkulima, kufutwa kwa baadhi ya kodi hakujanisaidia chochote, kwa sababu kilimo kinatumia gharama kubwa mno, mfano pembejeo za kilimo na ukodishaji mashamba, lakini kwenye kuuza tunakutana na bei mkasi. Ni ujumbe wa mwisho Mary kwa siku hii ya leo kutoka katika mitandao yetu ya kijamii.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Tumesikia maoni na mitazamo ya watu mbalimbali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na ndani ya ukumbi huu, hebu tukasikie kutoka kwa wakulima wenyewe. Mnaona tija kwa kufutwa kwa kodi hizi?
Asante, mimi naitwa Sofia Boke, natoka wilaya ya Chamwino. Kimsingi mpaka sasa hivi bado sijaona tija yoyote.
Asante. Mkulima mwingine, naomba nisikie kutoka kwako, unaona tija? Karibu.
Mtangazaji, nashukuru kwa nafasi. Jina langu naitwa Enoch Tikai kutokea Singida. Wakulima wanatofautiana, kuna wakulima wadogo, saizi ya kati na wakubwa wanafanya biashara. Hizi tozo kweli bado hazijamfikia mkulima mdogo wa sehemu za kijijini. Na hizi kuna kodi za halmashauri. Kwa mfano sasa hivi kwa gunia moja kodi inayotozwa kwa gunia ni shilingi 1000. Kwa hiyo inakuja inaleta mkanganyiko mkubwa kwa wakulima.
Asante. Tuko hapa na kaimu mkurugenzi. Kufutwa kwa hizi kodi jambo moja, lakini kudhibiti ni jambo la pili. Mna uhakika gani kama halmashauri hazitaanzisha tozo nyingine kwa wakulima kama kufidia kodi hizo ambazo zimefutwa?
Ukienda kwenye sheria ya fedha ya mamlaka ya serikali za mitaa, wamepewa mamlaka ya kutoza, kuanzisha vyanzo vya mapato na kutoza mapato na kutoa huduma. Kwa hiyo kufutwa au kuondolewa hakumaanishi halmashauri wasifanye kitu chochote cha kutafuta vyanzo vya mapato.
Naomba nisikie kutoka kwa madiwani. Kuna madiwani humu ndani. Mlikuwa mnategemea kodi hizi kama chanzo cha mapato, kufutwa kwake kumeleta athari gani kwenu?
Kuna athari kubwa kwa sababu katika halmashauri zetu hizo tozo zilikuwa zinaendesha halmashauri, kulipa posho za madiwani, kuendesha kwenye kata, tulikuwa tunanufaika na tozo hizo za mazao.
Kwa hiyo sasa hivi mnafanyaje?
Kwa sasa tunatafuta vyanzo vingine vya mapato, lakini mwanzoni tulikuwa tunapata urahisi sana kupata vyanzo vya mapato kutokana na tozo za ushuru.
TRA, nyinyi mlikuwa mnategemea kodi, sasa zimefutwa sasa. Mnafanya nini?
Nashukuru sana, sisi haijatuathiri kwa sababu nini? Sisi tunawalenga wale wanaofanya biashara ya mazao. Na sisi kuna msamaha wale ambao wana mauzo kwa mwaka hawazidi milioni 4 au wameshasamehewa. Ina maana ni asilimia kubwa ya wakulima wadogo wadogo.
Mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo, Bwana Kiranga, tumesikia changamoto nyingi, umezisikia hapa na hoja mbalimbali ambazo zimeibuka. Nchi inataka kuwa nchi ya viwanda na mazao ya wakulima hawa ni sehemu ya malighafi kwa viwanda. Kwa nini msifute kodi ama tozo zote za mazao? Ugumu uko wapi?
Asante mtangazaji. Kuondolewa kwa hizi tozo maana yake ni kwamba wakulima wanapata hamasa ya kuzalisha zaidi, lakini kile ambacho walikuwa wakitozwa hawakitozwi. Kwa maana hiyo pato la mkulima linaongezeka. Kwa hiyo kwa sababu pato la mkulima linaongezeka na bei ya mbolea imekuwa ndogo na bei ya mbegu inakuwa ndogo, kwa hiyo gharama za uzalishaji zitakuwa ndogo. Kwa namna hiyo mkulima atakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi na yale mazao yake yataingia kwenye viwanda na mali zile ambazo zitatoka ndani ya viwanda zitaweza kutumika ndani ya nchi na soko la nje ya nchi.
Kama hiyo ni faida, kwa nini msifute zote?
Kwa namna hiyo sasa ndio nilikuwa nakuja sasa. Kwa namna hiyo kama tulivyosema, wizara ilipokea malalamiko, ikayachambua, ikafanya tathmini, ikaja kwa mara ya kwanza na hizi tozo 80 kwa upande wa mazao ya kilimo. Hii ni mara ya kwanza katika msimu au katika bajeti ya mwaka 2017 2018. Bado kama serikali tunaendelea kushauriana na mamlaka zingine za serikali zikiwamo Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na serikali kwa ujumla, kwamba tunazidi kuzifuatilia tozo zingine ambazo zipo, na kama tunaendelea kupokea pia malalamiko au ushauri kutoka kwa wadau wengine wa maendeleo wakiwemo MVIWATA na wengine, ili tuweze kuzikaa pamoja kuweza kuona kwamba je, kuna haja kuendelea na hizo. Kama haitakuwa hiyo basi tunaendelea kufanya hivyo.
Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa kanda ya kati Tanzania mkoani Dodoma, hoja kuu ikiwa kufutwa kwa baadhi ya kodi za mazao, kodi na tozo kumemsaidiaje mkulima. Na katika miongoni mwa wageni wetu meza kuu tulikuwa na Bi Angelista Kihaga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa serikali za mitaa na utawala bora, lakini vile vile kutoka Wizara ya Kilimo tunaye mwakilishi wa katibu mkuu Bwana Elimpa Kiranga, lakini tumekuwa pia na Veronica Sofu, mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA. Pamoja nao tumeshiriki na wadau mbalimbali wa kilimo, wakulima, Mamlaka Mapato Tanzania TRA, watu wa Action Aid, lakini vile vile wadau wote wanaohusika na sekta ya kilimo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, mtayarishaji ni Yusuf Mazimu. Shukrani kwa wote mlioshiriki. Wadhamini ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goret Richard, asante kwa kuwa nasi. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,